Na 21. Wafanyabiashara, wakazi pamoja na wahudumu wa bodaboda katika soko la Busibwabo, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wanaelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa polisi kwa kutokana na kudorora kwa usalama. Wakizungumza na vyombo vya habari, wanasema kwamba wanasikitikia hatua ya mshukiwa mmoja wa wizi kuachiliwa huru, huku wakishuku kwamba huenda wahalifu wanashirikiana na maafisa wa polisi kutokana na ukosefu wa usalama unaoshuhudiwa eneo hilo kwa siku za hivi majuzi. Robert Malala na mengi kwenye taarifa kutoka eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Wakazi hao wenye machungu wameelezea kusikitisha kwa licha kufanya juhudi na kupata mshukiwa wa wizi na kupeleka katika kituo cha polisi cha Busibwabo, maafisa hao wamemwachilia huru kwa njia isiyoeleweka kabla ya uchunguzi kukamilika. Wakiongozwa na Carlos Otieno, Devi wa Mnazi Moja na Frederick Barasa, wakazi hao wanashuku kuwepo na ushirikiano baina ya maafisa wa polisi wa kituo hicho na mshukiwa huyo pamoja na wahuni wengine ambao wanawahangaisha kila mara.
Hizi imefanyika hapa Simba, tukapata mshukiwa mmoja tukaweka ndani. Afuta hapo kuweka inspector hapa ndani akakula hongo na familia ya mshukiwa shilingi 10,000 akamwachilia, kama sisi kama hatujajua.
Na tukapata bidhaa zetu ambazo zilikuwa zimeibiwa hapa Simba, na ikawa kwamba achukuliwe hatua. Inspector ameshirikiana na huyo mtu na ile familia yakatolewa, na sisi tunalilia haki. Tumesikia kwamba alitoa shilingi 10,000 na sisi inatuuma haswa wakazi wa Busibwabo Ward, tunasema kwamba lazima haki itendeke.
Moja ambayo ilipatikana Sirisia hapo penye huyu kijana alikuwa anasema kwa Sirisia. Tukapata hapo TV. Hiyo TV iko police station pale Mabatini Korinda. Sasa tunashindwa, mbona inspector wetu Busibwabo anawachilia suspect ambaye tumempelekea kwa mikono zake sisi wenyewe.
Wakiongea na kituo hiki katika soko hilo, wametoa makataa masaa 24 kwa maafisa wa polisi kumrudisha mshukiwa huyo katika kituo hicho, la sivyo wajichukulie sheria mikononi mwao.
Na huyu kijana wa Simba Club amepoteza almost 200,000 zimepotea hapa. Pombe iliibiwa, TV imeibiwa, amp imeibiwa, na inspector anawachilia suspect ambaye tumempelekea kwa mikono zake sisi wenyewe. Tunapatiana inspector masaa 12. Kama huyu jamaa yuko police station, sisi wenyewe tunaenda kutafuta huyo jamaa, tukipata yeye tunaenda kuua.
Aidha, wameelezea kuhofia kuwa huenda mienendo hiyo ikapelekea kwa ongezeko la uhalifu katika eneo hilo.
Hii hali ya au maafisa wetu wanachukua sheria, hii sheria ambayo wanachukua kwa kudili na watu wahalifu ama kuachilia wahalifu hivi, ikiendelea hivi, sisi tunaona kama area yetu, na ni area ambayo tuko na factory, tuko na watu tofauti. Kenya mzima inakuja hapa Busibwabo, sura ya kila mmoja iko, kuna wezi, kuna wale watu wazuri. Sasa tutakuwa taabani.
Tumekuwa hapo na inspector watatu, Busibwabo haikuwa hako na wizi kama huyu. County Commissioner, huyu inspector toka hapo mara moja kuanzia leo.
Wakati huo huo, wametoa changamoto kwa kamishna kaunti ya Busia John Korir kuingilia kati na kuwapa maafisa hao uhamisho kabla ya maji kuzidi unga.
Yao ni kwenda kusanyanga 1500 kila tarehe 15 ya changa, lakini waweze angalia story ya wizi.
Kama hawatafuatilia hiyo kisanga ambayo kimefanyika hapa Simba Club, sisi tutachukua hatua. Tuko na uwezo wa kufurusha huyo OCPD ama huyo inspector atoke hapa Busibwabo Ward na aende kwingine. Tutamenyana mundu kwa mundu. Tutahakikisha kwamba hiyo police station tunaingoa hapo.
Mapema wiki hii wezi hao walibomoa baa moja katika soko hilo majira ya usiku na kuiba bidhaa za elektroniki na pombe, huku akimwacha mmiliki wa baa hiyo Frederick Barasa akikadiria hasara ya shilingi 200,000. Hata hivyo, naibu OCPD wa Matayos Steven Kimunya amekanusha madai hayo na kusema kuwa mshukiwa aliwachiliwa kwa bondi na bado wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Mbiu ya mgambo inapolia ni sharti kuna jambo. Na hapa katika soko la Busibwabo eneo bunge la Matayos, malalamishi ni kwamba maafisa wa polisi kuachilia washukiwa wa wizi, swala ambalo linawakera wenyeji wa eneo hili, na wanashuka kwamba huenda ikaongeza visa vya wizi ambavyo vinatendeka katika eneo hili. Wanaitaka idara husika kuingilia kati na kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya maafisa hawa. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika soko la Busibwabo, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Naam, asante sana waandishi wetu Robert Malala. Kwenye swala lingine ambalo linafungamana na ukosefu wa usalama, wakazi pamoja na wafanyabiashara.